Tuanze kuangalia ile kimichezo. Klabu ya Simba imeridhia kukaa tena katika meza moja ya mazungumzo na mshindi wa zabuni ya uwekezaji klabuni hapo Mohamed Dewji kuona ni namna gani wataingia kwenye mfumo mpya wa uendeshaji wa klabu bila ya kuvunja kanuni za awali zilizopitishwa na serikali. Kauli hiyo ya Simba imekuja muda mfupi baada ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe kuweka msisitizo msimamo wa serikali wa kutoruhusu mwekezaji kumiliki timu kwa asilimia zaidi ya 49.
Mwaka jana mwezi wa 10 tukaja na kanuni mpya, marekebisho ya kanuni za sheria ya BMT za mwaka 99. Mabadiliko ya kanuni yanasema kwa kifupi sana kwamba kwa klabu za mpira ambazo zimeanzishwa na wanachama, wanachama watakuwa na asilimia 51 ya hisa na wawekezaji watakuwa na asilimia 49. Na bahati nzuri ni tuna klabu moja tu sasa ambayo imeshajitokeza na kuwa na mwekezaji ambaye ameonyesha nia halisi ya kuwekeza katika klabu. Kwa hiyo mkutano ulikuwa mzuri sana kwa sababu lengo la serikali ya awamu ya 5 sio kuzuia maendeleo ya vilabu, hapana. Lengo ni kutengeneza mfumo ambao utakubalika, utatumika leo, kesho na kesho kutwa.
Ile ni kauli ya serikali, ni lazima tuifate, lakini waziri amezungumza wazi kwamba milango iko wazi, na pale ambapo anaona tuna hoja ametufungulia milango wakati wote, yuko tayari. Lakini kikubwa zaidi, na sisi sasa tunakwenda kukaa na mwekezaji wetu tumueleweshe, na kwa kweli mwekezaji wetu yuko flexible, hana tatizo. Tumueleweshe hili, na mimi naamini ataelewa, na wanachama wa Simba wanaelewa, kwa sababu nia ni kuhakikisha kwamba mpira unachezwa.
Disemba 3 mwaka jana, klabu ya Simba iliitisha mkutano mkuu maalum wa wanachama uliobeba ajenda moja kuu ya kumtangaza mshindi wa zabuni ya mfumo mpya wa uwekezaji kutoka mfumo mkongwe wa wanachama kwenda kwenye mfumo wa hisa. Mfanyabiashara maarufu Mohamed Dewji Mo akatangazwa kushinda zabuni hiyo bila ya kupingwa na itawezekana kwa asilimia 50 kwa wakati 50 zingine zikisalia kwa wanachama. Hata hivyo, maamuzi hayo yanakwenda kinyume na mabadiliko ya kanuni zilizopitishwa na serikali mwezi Oktoba, ambapo zinataka mwekezaji aweke kwa asilimia 49 dhidi ya 51 za wanachama. Wanafainali wa Azam Sports Federation Cup Mbao FC wameshindwa kutumia vyema uwanja wao wa nyumbani CCM Kirumba Mwanza na kukubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Stand United chama la wana. Stand United itakuwa timu ya kwanza kuitandika Mbao uwanjani hapo msimu huu baada ya mechi zote walizocheza wenyeji kumalizika kwa sare na ushindi. Baada ya kukabiliana na Ndanda FC, huu unakuwa mchezo wa pili kwa Mbao kumkosa kocha mkuu wake Etienne Ndayiragije aliyefungiwa mechi 3 kufuatia kuondolewa na mwamuzi wakati wa mechi yao na Yanga mwishoni mwa mwaka jana. Ushindi huo unaifanya Stand United wafikishe pointi 13 na kupanda hadi nafasi ya 11 kutoka mkiani mwa msimamo wa VPL. Mchezo mwingine wa hii leo, Mtibwa Sugar imetoshana nguvu na timu ya Njombe Mji kutoka mkoani Njombe baada ya kutoka sare ya bila kufungana Manungu Complex Morogoro. Mtibwa inaendelea kupeta katika nafasi ya tatu ikifikisha pointi 25, wakati Njombe Mji wao wapo kwenye nafasi ya pili mkiani mwa msimamo wakiwa na pointi 12. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, mwenzetu Robert Mayungu ametutumia mahojiano ya pande zote mbili.
Naona wenzetu walikuja na confidence, wamepata matokeo walipotoka kwao. Kwa hiyo yote na yote walivyojipanga, nadhani wamefanikiwa kwa sababu wao wamepata pointi moja ugenini. Kwa hiyo sisi kwetu ni hasara, tumepata pointi moja nyumbani, kwa hiyo na kwetu tumetuia vigumu, lakini mchezo kama ulivyoona ulikuwa huko 50-50.
Tumefanikiwa kiasi kikubwa katika mchezo wa leo nilichokuwa nahitaji. Kama unavyojua tumetoka nyumbani, tumeweza kupata pointi tatu muhimu ambazo tulikuwa tunazitafuta kwa udi na uvumba, na tumekuja ugenini tumefanikiwa kupata sare ya bila kufungana.
Kwangu hiyo ni nzuri sana na nashukuru Mungu kuweza kupata pointi moja ambayo ni muhimu.
Kila baada ya mechi moja tunajipanga mechi nyingine. Kocha atajua mapungufu yetu yako wapi, atarekebisha ili tukafanya vizuri katika mechi inayofuata.
Vijana wangu wamepambana kwa hali na mali, ingawa tupo ugenini. Tulichoambulia sio haba, tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulipo tumeongeza kidogo hatua.
Hapo kesho burudani ya kandanda mbashara itaendelea katika viwanja vingine vitatu. Mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati na Kombe la Mapinduzi Azam FC watakuwa kumbukumbu ya Sokoine Mbeya kucheza dhidi ya Tanzania Prisons. Mwadui FC wataialika Ndanda FC kutoka mkoani Mtwara, na mabingwa watetezi Yanga watacheza dhidi ya Maafande wa Ruvu Shooting. Nao maafande wa jeshi la magereza Tanzania Prisons wa Jela Jela wameahidi kuonesha upinzani mkali hapo kesho mbele ya Azam FC, wakati wapinzani wao wakijifua kwa mara ya mwisho kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Mwanamichezo wetu Hassan Ahmed Mvula ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, Azam FC mabingwa Afrika Mashariki na Kati wanafanya mazoezi yao ya mwisho kabisa tayari kuwakabili mabingwa wa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania Prisons, ambao wao ndio wenyeji katika mchezo huu unaotaraji kupigwa hapo kesho. Na naungana moja kwa moja na Jafari Idi Maganga ambaye ni afisa habari wa timu ya Azam FC. Jafari Idi, maandalizi yakoje kwa haraka haraka?
Niseme tu kwamba tunashukuru Mungu kwamba wachezaji wote kuamkia leo wameamka vizuri na kila mmoja yuko na afya njema. Kwa hiyo hii inampa nafasi kubwa mwalimu kuweza kuangalia kwamba katika mchezo wa kesho nani aanze na nani aweze kuwa bench kwa ajili ya kutoka msaada.
Sisi tunafuata tactics za mwalimu, lakini kila mchezaji anajua ni jukumu lake kucheza anavyoweza, timu iweze kupata matokeo mazuri, tuweze kushinda game. Kwa hiyo sisi tupo tayari kushinda game. Tunasubiri kesho, inshallah Mwenyezi Mungu atamshe salama, twende tukapambane na kushinda game.
Lakini rekodi na kumbukumbu zinaonyesha kuwa Azam FC tangu itwae ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara katika uwanja huu wa Sokoine haijawahi kupoteza mchezo wanapokabiliana na Tanzania Prisons. Kocha Abdallah Mohamed wa timu ya Tanzania Prisons naye anaeleza namna ambavyo walivyojiandaa kuwakabili Azam FC.
Sisi tumejipanga ili tupate matokeo ya point 3. Kama unavyoona ligi inavyokwenda sasa, usidharau timu ambayo unacheza nayo. Timu zote sasa hivi zinaleta ushindani, lakini tukiangalia timu zetu za juu, Yanga na nani, Simba na Azam ziko juu zaidi. Kwa nadhani Azam mchezo huu atakuja kwa hali ya juu kutafuta matokeo kutokana na matokeo amepata mechi iliyopita.
Katika mchezo huu wa kesho, Azam FC itawakosa nyota wake watatu wa kutumainiwa, mshambuliaji Mbaraka Yusuf Abeid, Daniel Amoah na Waziri Junior, ambao wao hawakuongozana kabisa na kikosi hiki unachokiona hapa kutokana na kuwa ni majeruhi. Hassan Mvula, Azam Sports, Mbeya.
Timu ya Kagera Sugar inaendelea kujifua katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba kujiandaa na mchezo wa Jumatatu dhidi ya vinara wa VPL Simba ya Dar es Salaam. Kagera Sugar inarejea kucheza nyumbani baada ya kupoteza mchezo uliopita 1-0 mbele ya Njombe Mji, na sasa benchi la ufundi limejinasibu kufanyia marekebisho mapungufu ya awali ili kupata matokeo ya ushindi.
Sisi mimi nafikiria maandalizi yetu ni mazuri, tuna ndo kama hivyo unavyoona tunaendelea na maandalizi ya sasa hivi ya kucheza na Simba sasa hivi. Kupoteza kule ni moja ya mchezo sasa hivi yani, na ule mchezo umeshapita. Sasa hivi inabidi sisi tukae tufikirie mchezo unakuja mbele na Simba.
Tunachukulia kama mechi zingine ambazo tunacheza, tumejiandaa vizuri, tumefungwa mechi na Njombe, lakini tumerudi na hakikisha kwamba tutafanya vizuri, tusahihishe makosa yetu, tushajua wapi tulikosea na tunaiheshimu Simba kwamba ni timu kubwa, wanacheza vizuri, wana mwenendo mzuri mpaka sasa hivi, lakini na sisi tuna imani kwamba tutacheza vizuri kupata ushindi.
Mashabiki wa soka wa Kagera wajitokeze kwa wingi kiukweli, kwa sababu sisi tunaamini tunachukua pointi 3 mbele ya Simba. Waje kuisupport timu yao kwa sababu tunaamini uwepo wao wanaweza kutupa sisi nguvu ya kufanya vizuri zaidi.
Wataalamu wa soka wanasema mchezo ni dakika 90, na sisi tunasubiri kuona dakika 90 za mpambano dhidi ya Simba na wenyeji Kagera Sukari katika dimba hili la Kaitaba. Naitwa Junior Mwemezi wa MSHIKEMSHIKE ya Azam TV.
Na taarifa hiyo inatupeleka moja kwa moja kwenye mapumziko, kisha tutarejea. Endelea kuangalia Azam TV, bado uko nami Ahmed Abdallah, ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Kikao cha maandalizi kuelekea kongamano la kimataifa la wadau wa maendeleo ya soka kwa nchi 19 wanachama wa FIFA kimefanyika leo kupitia utekelezaji wa majukumu ya awali kabla ya Tanzania kuhodhi mkutano huo mwezi Februari mwaka huu. Sports Lady Timzo Kalugira alihudhuria kikao hicho.
Februari 22 mwaka huu tunataraji kupata ugeni mzito kutoka kwenye shirikisho la soka ulimwenguni FIFA. Na hii leo kikao cha awali kimekaa hapa katika uwanja wa Taifa, na ni kikao ambacho kiliweza kuzinduliwa au kiliweza kufunguliwa na waziri mwenye dhamana ya michezo Mheshimiwa Harrison Mwakyembe. Na kama unavyoweza kuona ni kwamba sehemu zote zimekamilika kwenye swala la usalama, kwenye swala la TFF, lakini wahusika wa uwanja na kutoka upande wa serikali, kila idara imekamilika, pamoja ikiwa kuna na wawakilishi wenyewe kutoka FIFA, lengo ikiwa ni kuweka mambo sawa, kuhakikisha kwamba ujio unapofika basi mambo yanakuwa yamekwenda vizuri.
Kikubwa ilikuwa kwa ajili ya ujio wa viongozi wakuu wa FIFA. Ndio maana naona watu kutoka idara mbalimbali, kwa sababu ugeni unaweza kusemwa ni ugeni kwamba ni wa TFF, lakini kiukweli huu ni ugeni wa nchi. Kwa hiyo ndio maana mamlaka za nchi, kwa maana vyombo vya serikali, umeviona tulikuwa nao kwenye kikao hichi kwa ajili ya kujipanga kwa ajili ya ugeni huo. Sasa mwisho wa siku wakiondoka, nataka waondoke wanasema mambo makubwa na mazuri ambayo wamewafanyia Tanzania.
Kikao sasa kimemalizika. Na hivi sasa napata fursa ya kuzungumza na mkurugenzi wa serikali wa michezo, ataweza kutueleza nini hasa kilichojiri katika kikao hicho.
Tulikuwa na kikao cha maandalizi ya kupokea ugeni mkubwa kabisa wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani, ambayo kama ratiba haitabadilika tunategemea rais huyo atafika alfajiri ya tarehe 21. Kwa hiyo tumekutana na taasisi mbalimbali za kiserikali kuhakikisha kwamba tunawapokea wageni wetu vizuri, lakini vile vile tulikuwa tunaangalia ni fursa gani tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kulitangaza taifa letu vizuri. Tumemaliza kikao, tupo tayari kupokea wageni hao.
Hayo ndiyo yaliyojiri, lakini hicho kilikuwa ni kikao cha awali kama nilivyokuambia, lakini bado vikao vingine vitaendelea kufanyika kabla ya ugeni huo kuwasili hapa nchini. Kutoka jijini Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Katika kuhakikisha mkoa wa Mwanza unapata timu ya pili itakayoshiriki ligi kuu Tanzania bara, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ametoa hamasa kwa wachezaji wa kikosi cha Alliance na kuahidi kutoa kitita cha zaidi ya shilingi milioni 1 endapo itaibuka na ushindi dhidi ya wapinzani wao Transit Camp katika mchezo wao Jumapili hii utakaochezwa kwenye uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Habari na Innocent Alois.
Ni katika hafla ya kukitakia mkono wa heri kikosi cha Alliance kabla ya kuelekea mjini Shinyanga kukabiliana na mafande wa Transit Camp kwenye dimba la Kambarage. Mkuu wa mkoa John Mongella anaonekana bado mwenye matumaini ya kufanya vyema kwa timu hiyo na kutinga ligi kuu msimu ujao.
Yaani si tusiogope, mambo ya Musoma yametokea Musoma, yaliyofanyika kila mtu mwenye akili timamu kayaona. Lakini si tuingie Shinyanga kutoka na ushindi na tukapigane.
Licha ya kuahidi kuhudhuria mchezo huo, Mongella ametangaza motisha kwa kila goli litakalofungwa.
Bwana, ukipiga goli tu laki zako, ukipiga la pili 4, ukipiga la tatu 6. Uwanjani hamna za kuambizana kesho sijifuata ofisini kwa mkuu wa mkoa. Uwanjani pale pale tunamalizana.
Kocha Mbwana Makata amesema licha ya kupoteza michezo miwili iliyopita, ametimiza 100% ya majukumu yake yatakayoipandisha timu hiyo ligi kuu, na kuongeza kuwa ni wajibu wa wachezaji na mashabiki kuhakikisha wanatekeleza hatua iliyosalia.
Wahakikishe kama wameshika bendera ya mkoa wa Mwanza, kwa hiyo wapambane kwa ajili ya kuweza kufikia mafanikio ambayo wana Mwanza wanahitaji.
Timu ya Alliance Sports Club ya jijini Mwanza ipo nafasi ya tatu ya kundi C ikiwa na pointi 19, magoli 13 ya kufunga na 7 ya kufungwa, nyuma ya Biashara FC ya Mara yenye pointi 23 na Dodoma FC yenye pointi 21. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Huko mkoani Kilimanjaro kwenye viwanja vya ushirika, timu za Coastal Union ya Tanga na Polisi Tanzania Kilimanjaro zimegawana pointi baada ya kutoka sare bila kufungana katika mchezo ambao ulishuhudia vurugu mara baada ya kumalizika kufuatia mchezo uliomalizika jioni hii katika viwanja vya ushirika mjini Moshi. Matokeo hayo yalifanya Coastal Union iendelee kuongoza kundi B ikifikisha pointi 24. Wanaowafuatia JKT Mlale wana pointi 21, wakati Polisi Tanzania katika nafasi ya tatu wana pointi 20.
Yenyewe mmeshuhudia waandishi. Mmeona hali ya mchezo ulivyokuwa, mmeona maamuzi ya mwamuzi. Kwa hiyo sina cha kusema katika hilo.
Mchezo wa leo kwa kweli ulikuwa mchezo mgumu, mchezo mzuri, mchezo wenye ushindani, hasa ukizingatia kabisa timu zote mbili points hizi za leo zilikuwa zinahitajika sana kwa mwenzake. Lakini mwisho wa yote tukagawana hizi points. Kwa hiyo tutajua huko mbele tutajipangaje.
Katika matokeo mengine ya mchezo wa ligi daraja la kwanza, Mvuvuma leo imelala kwa magoli 3-0 kutoka kwa Ashanti. Ashanti wakishinda mchezo wa hii leo, ikimaanisha bado purukushani zinaendelea katika kutafuta wale ambao watapanda kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu soka ya Tanzania bara 2018 2019. Mimi sina la ziada. Uko nami Ahmed Abdallah kuanzia awali kabisa mpaka hivi ambavyo nahitimisha. Nikushukuru kwa kuwa nasi, endelea kuangalia Azam TV. Nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.